I think wanatakiwa kurudi kwenye back four na Kagera wanatakiwa kuinvest zaidi kwenye kuzuia.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Kwangu mimi ninachoamini 442 ni mfumo ambao ni bora zaidi kwa timu yoyote duniani kwa sababu 442 inakufanya kuwa imara vertical na horizontal, kwa maana ulalo na wima.
Ndio.
Wima 442 utakuwa una idadi ya masenta baki wawili hawa hapa, lakini una viungo wawili wakati na washambuliaji wawili. Kwa hiyo katika wima tayari una wachezaji sita. Umeona, lakini katika ulalo kuna wachezaji pia wanakuwa nane kama unavyoiona hii hapa 442. Kwa kwangu mimi naamini 442 huwa ni mfumo sahihi ambao unaweza ukakufanya wewe kuwa imara katika ulinzi au katika uzuiaji. Kwa hiyo nilikuwa na prefer zaidi Kagera Sugar akipoteza mpira wanakuwa kwenye 442 low block, lakini wanakuwa compact, wamefungamana. Hawa akina Cleophas wanatakiwa na Deogratias wanatakiwa kushuka kuungana na huu mstari wa viungo wanne and then nyuma kuwepo na mstari wa walinzi wanne, wanakuwa compact.
Mkangala. Wanne.
Hii yote itawafanya kuweza kufinya uwanja na kuziba mianya ya Yanga kuweza kupenetrate kwa uharaka na kumpata Prince Dube ambaye anaweza akafunga mabao. Fanya low block sio kama huwezi kushambulia, kwa sababu wewe huu mchezo ni underdog.
Okay.
Kagera ni underdog, huwezi kwenda kupishana na Yanga, lazima ukae kwenye low block ufungamane and then chagua moment za kuwashambulia Yanga.
Ndio.
Unaweza kusema okay, dakika 30 tunazuia, tunawafanya Yanga wasipate goli. Unajua Yanga ikishafika dakika 30 hawajapata goli, wataanza kujiuliza okay, kwa nini? Watasukuma wachezaji wengi zaidi kwenda kuattack.
Mbele.
Kwa hiyo inawezekana nyuma wakaacha mianya. Ndo hapo sasa una Deogratias, lakini pia una Cleophas, una kina Luenda ambao unaweza ka overlap, unaweza ukapiga kwenye counter attack ukapata chochote kitu. Lakini pindi utakapojiroga kwamba unaenda kupishana na Yanga, kwamba twende jino kwa jino, and then my friend unakuwa unatafuta kifo. Nenda katazame, kuna video nimeposti jana usiku umeiona. Ni game ya Yanga dhidi ya Simba. Ile goli ilivyotokea. Niliposti video ya game ya Yanga na El Merreikh ya Sudani, game ambayo ilipigwa Rwanda. Ukitazama lile goli ambalo alifunga Clement Mzize.
Ndio.
Kuna games nyingi sana za msimu uliopita. Yanga wanachokifanya wakiwa wanatoka nyuma ni kumtongoza mpinzani. Mpinzani akishakuwa attracted na wachezaji wa Yanga kaacha mianya, and then hujui muda wowote ambapo pasi ya mwisho inapigwa na unafungwa. Kwa hiyo Kagera wasijiroge kwenda kupishana na Yanga.